Hapa studio nipo na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi hapa Dar es Salaam kutoka idara ya biashara, Nurdin Igangula, karibu sana.
Asante sana.
Dira hii ambayo imezinduliwa hivi jana inafuata ile ya 2000 mpaka 2025 ambayo sasa inaelekea mwishoni.
Sahihi.
Unaweza kutuambia labda hii ambayo inamalizika imeleta matunda gani makubwa ya kuleta matumaini kwamba huku tuendako kuna mwanga mkubwa wa kutosha?
Kimsingi dira ya kwanza lengo lake kubwa ilikuwa ni kutoka kwenye pato la chini, nchi ilikuwa ipo kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati, ndio lengo kuu la dira ya kwanza ile. Na kivizuri tuliweza kufikia azma hiyo miaka mitatu kabla, kwa maana hatujafika 2025 lakini tayari tukaingia kwenye uchumi wa kati wa chini. Kwa maana ukiangalia katika hilo mpango huu mkubwa umekuwa umetufikisha, lakini ulikuwa unachochewa na vitu vingi au mipango mingi iliyokuwepo ikiwemo Mkukuta, Mkurabita, Big Results Now, zote zilikuwa zinasukuma tuweze, kwa sababu nchi ilikuwa haiwezi kusema tunawaza kwenda kwenye teknolojia, sijui tunawaza kwenda kwenye viwanda, kati bado umaskini ni janga lilokuwa kubwa zaidi. Na ukiangalia mpango ule umetutoa kwenye dimbwi la umaskini, umepungua umaskini kwa 9% ndani ya hicho kipindi, kutoka asilimia 34 point mpaka asilimia 24 point. Kwa maana kikubwa tulichokuwa tumekiateni katika hii dira ni kupambana na umaskini na kutoka katika hali ya uchumi ya chini kuingia katika uchumi wa kati wa chini.
Sawa. Sasa mhadhiri, unaweza ukatuambia kwamba imefanikiwa kwa kiasi gani? Maanake miaka yenyewe imebaki ni mmoja tu tuseme.
Katika adhima kuu imefanikiwa kwa 100%, kwa maana adhima kuu ilikuwa ni tutoke kwenye tabaka moja la uchumi tuhamie kwenye tabaka la pili. Lakini changamoto ni kwamba tumefanya uchumi umeinuka pasipo kujumuisha asilimia kubwa ya population ya watu, kwa maana miji imefanya uchumi umeinuka na umekuwa haraka, lakini vijijini huko bado hali ya uchumi iko chini sana. Kwa hiyo moja ya changamoto au moja ya mapungufu ya utekelezaji wa dira iliyopita ni kwa maana miji imechangia pakubwa kukua kwa uchumi ukilinganisha kule vijijini, bado hali ni mbaya mbaya zaidi.
Sawa. Tanzania inatajwa na ndivyo ilivyo. Ni ndivyo ilivyo kabisa kwa hali halisi. Ni tajiri wa rasilimali.
Sahihi.
Imezungukwa na bahari, maziwa makubwa, Nyasa, Tanganyika, Victoria, bahari kubwa ya Hindi na misitu mikubwa, madini na rasilimali nyingine nyingi, mbuga kubwa kabisa za wanyama hapa barani Afrika.
Sahihi.
Lakini bado hali ya kiuchumi haionekani kuwa ya hadhi sawa na hizo rasilimali. Kiuchumi, nini kinakwamisha hali hii kuifanya nchi ikastawi sawa sawa?
Tukiliangalia hilo, ili tupate jibu zuri tunaweza tukatafuta nchi ya kujibenchmark. Mfano, ukiangalia nchi kama Singapore ambayo imepata uhuru mwaka 1965, miaka 4 mbele ya sisi, ambayo ilikuwa ni developing countries kama sisi, lakini sasa hivi ni developed country. Wale watu ni mambo matatu. Moja, hawana resource kama sisi. Wenyewe ni local, ni kisiwa ambacho hakina rasilimali kabisa. Lakini mambo makuu matatu, pamoja kuna madhaifu, kwa maana katika uongozi kwao kuna Prime Minister wao alikaa miaka zaidi ya 31 kwenye uongozi, lakini kuna mazuri ambayo ameyafanya. Ya moja wapo ilikuwa ni issue ya kuwa na sera bora ambazo zilichagiza uwekezaji wa private sector. Kwa maana hata Tanzania tusema tulikuwa tumetoka nyuma tukiwa tunaamini kwenye ujamaa, ambapo tulikuwa hatuamini kwenye watu wa nje waje kuwekeza ndani, hapo tuka lag behind sana. Lakini tukiwaza mapema kwamba private sector inaweza ikatusaidia kukuza uchumi wetu, tukatengeneza sheria ambazo, sera ambazo ni friendly. Kwa maana naweka mfano mmoja mzuri. Tukisema friendly policy, sio kwamba sera zetu haziko policy, ila zina sifa ya kutokuwa predictable, yani hujui kesho kitatokea nini. Mfano, kwa sababu hazitabiriki.
Yaani hazitabiriki.
Kwa maana mwaka mmoja ukiangalia mwaka ambao wameintroduce tozo kwenye masuala ya telecommunication, Vodacom ilikuwa ya kwanza kupiga kelele kwamba tumeharibu financial inclusion ambayo tulijenga kwa miaka na miaka.
Kwa ina maana mwaka mmoja nyuma, finance year iliyopita, hapakuwa na masuala ya tozo. Lakini kutokana na kwamba tuna deni kubwa tuna madeni ambayo inatakiwa tuyalipe, lazima tupambane kukusanya mapato katika njia tofauti tofauti. Tuka introduce tozo, lakini ilienda kuharibu nini? Financial inclusion. Ina maana mwekezaji akiwa hajui nini kinatokea kesho, anaona hapo sio safe kwangu mimi kuja kuwekeza.
Hebu sasa, hebu niambie. Tuseme ingelikuwa Igangula umo ndani ya ile timu ya kutengeneza huu mpango mzima wa vision ya 2025 mpaka na 50, miaka 25 ijayo, ungeweza kushauri nini? Maana ushauri ungepeleka huko, lakini hapa angalau watu wakafahamu. Ungeshauri nini kingeweza kuinyanyua nchi kutoka hapa ilipo na kuleta mafanikio kupitia rasilimali ilizonazo ambazo nimezitaja mwanzo, lakini pia na watu wake, maana watu pia ni rasilimali.
Mimi nitatumia rasilimali mbili tu. Moja ni natural gas ambayo tunayo Mtwara. Tuna almost TCF trillion cubic feet ya 57 ambazo bado tumechimba kidogo sana, lakini bado kule deep offshore bado tunaendelea ku lag behind. Kwa maana uwekezaji ambao tunategemea ni zaidi ya trilioni 80, bajeti yetu mara mbili hivi. Mpaka leo bado tangu 2007 mpaka leo bado tuna negotiate kwenye hilo. Maybe tunaogopa sana kilichotokea kwenye mining, maybe. Lakini tungejikita hapa tukatengeneza mipango mkakati ya rasilimali watu ambao tunawaandaa kuja kuharness hiyo natural resource. Lakini ya pili, technology yetu tumejipanga katika hilo. Lakini ya tatu, safu nzima ya ambao wataangalia ile value chain ya natural gas. Nadhani tungeweza kupiga hatua moja kwenda nyingine kuliko ambapo sasa hivi kinachotokea kwenye mining, kwa sababu kama hatukujiandaa tumeanza kuchimba madini pasipo na hilo.
Pamoja nchi ina mambo mengi ya kufanya, umechagua moja tu, maana yake kwamba haya mengine ni ziada.
Hayo nimeacha kwa sababu yalishaathirika na vitu vingi vya nyuma. Mfano ukiangalia madini kuna vitu tayari huko, kuna akashia tumetoka, sijui tumeingia, kuna mambo mengi ambayo yapo. Lakini natural gas bado tuna room ya kufanya. Bado tumeamua, sasa hivi tunaenda kwenye maamuzi. Lakini je, tumejiandaa vilivyo kuanza kuichimba na itupe tija kuliko ambavyo tumeona kwenye madini ambavyo tumepoteza muda mwingi na nchi hainufaiki katika hicho kitu. Hicho ni kitu cha moja. Cha pili na cha mwisho ni swala la tuna air, hizi tunaziita nickel earth metals, kwa maana uchumi sasa hivi una
Ziite kwa Kiswahili,
madini adimu tunaongelea ambayo ni hivi karibuni, graphite ambazo zinatumika kutengeneza mabetri ya gari.
ambayo iligunduliwa hivi karibuni.
Ukiangalia ulimwengu unapoenda, tunaenda kwenye mabadiliko ya matumizi ya nishati, si ndio? Kutoka nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Kama nchi tungejipanga vizuri katika hii engo, tuna reserve nzuri ya kutosha.
Nakushukuru. Asante sana. Ni mhadhiri wa chuo cha ardhi hapa Dar es Salaam, anaitwa Nurdin Igangula kutoka idara ya biashara.